Dorian, unakumbuka mimi ni nani? Unakumbuka mmezaliwa wangapi katika familia yenu? Na je, unamkumbuka mama yako?
Mama mwenye nyumba, mimi niko peke yangu, niko peke yangu kabisa, na ninapambana katika haya maisha, niko mimi na mke wangu. Kwa hiyo tunajitahidi kadri tuwezavyo tuweze kutoka katika hii hali ngumu. Mimi sifahamu kama niko na familia kubwa, ila najua mimi niko na mke wangu tu.
Okay, sawa, hakuna shida. Basi mimi nitakusaidia na nitakapokusaidia huko baadaye, na wewe unaweza ukaamua aidha kumsaidia huyo mke wako ambaye unampenda sana ama ukaamua maamuzi mengine. Sawa Dorian?
Sawa mama mwenye nyumba, utakuwa umenitoa kimasomaso, yani umenitoa kimasomaso kweli kweli. Manake pale nimekata vitunguu mpaka macho yamevimba kidogo, waniite macho kuvimba. Mara huku nikikaa nafagia, yani nafagia asubuhi saa 11 naamshwa ili niweze kufagia. Tunalala pale watu watatu, mzungu watatu, mimi wananiweka katikati, huyu anaangalia kulia, yule anaangalia kushoto. Sasa haya mambo gani? Maisha gani haya? Ndio maana mimi nimefurahi mama mwenye nyumba kuweza kuja kunitoa katika hii tabu, na ukinisaidia mimi ni utakuwa umenitoa katika sehemu kubwa sana.
Sawa basi, hakuna shida. Si unajua hayo ni mambo madogo. Katika maisha ni kusaidiana, na mimi nitakusaidia ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo usijali kabisa katika hilo. Daktari, niko na mgonjwa hapo nje. Huyu mgonjwa ana matatizo ya akili kama tulivyoongea katika simu. Kwa hiyo nataka umuhifadhi katika chumba ambacho hawaingii watu ovyo, na pia nataka umpatie huduma zote kama ambavyo tumezungumza. Mimi nitakuwa nalipia kila kitu na nitahakikisha nakuja kumwona mara kwa mara. Nataka mpaka akili zake ziweze kurejea, ndipo nitamweleza na kumkumbusha yeye ni nani na ni nini ambacho kimetokea. Kwa sasa hivi daktari, sitaki mtu yoyote aweze kumwona mgonjwa huu kabisa, yani sitaki mtu yoyote aweze kumwona. Umesikia daktari? Kwa sababu hapa nilipo mimi mwenyewe akili yangu sio nzuri, yaani kumwona kakaangu yuko kwenye situation kama hii sio kitu kirahisi daktari. Kwa hiyo naomba unisaidie hilo.
Madam, usijali, nimeshakupa neno langu kwamba tayari nitamweka na nitamhudumia kwa kadri niwezavyo ili kuweza kumsaidia arudi katika akili zake. Kwa hiyo usijali kabisa katika hilo, we mwache hapa, yuko katika mikono salama, na sisi tutakuwa tunakupa mrejesho wa jinsi mambo ambavyo yanavyoendelea.
Sawa daktari, na akileta ukorofi unaweza ukampatia dawa ambazo zitamsaidia yeye aweze kupata usingizi, yaani alale sana, na baadaye akirejesha akili zake tuweze, ili iwe rahisi kwa sisi kuweza kumwelezea kwamba yeye ni nani, kwa sababu nikimwacha katika mtaa, yani naona kabisa kakaangu ataharibikiwa na atakuwa punguani, na ndio maana nimekuamini nikamleta katika hospitali yako, kwa sababu najua wewe unajua namna gani ya kudili na watu ambao wana matatizo ya akili. Chantel, mbona hiyo story inasikitisha sana? Yaani Dorian alifikia hatua hiyo kweli? Chantel umenitisha. Huyu mama ni muuaji Chantel. Yaani inahitajika aje alipie makosa yake yote. Hawezi kuyaepuka makosa yake yote. Eh? Kweli unaona anachokifanya ni sahihi? Hebu angalia alivyomharibu Dorian. Dorian ni mkaka ambaye ni mzuri, mkaka ambaye alikuwa anafanya kazi zake vizuri, alikuwa anaendeleza mambo yake vizuri. Kwa nini amemharibia Dorian mambo yake jamani? Ah. Yaani Sara ndugu yangu, dunia ina mitihani mingi sana, na wakati mwingine usipotaka kujifunza kwa polepole ni lazima ujifunze in a hard way, wazungu wanasema. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kaka Dorian anapitia. Mimi nilishazungumza naye kuhusiana na hao watu wa kuokota okota barabarani. Alikuwa ana roho ya huruma sana. Angalia sasa roho yake ya huruma imempeleka wapi? Eh? Yaani anakuja kutuletea bibi kizee ambaye amekuwa ni chungu katika maisha yetu. Bibi kizee ndo ambaye alimsababishia mamangu akapata pressure, na leo hii mamangu hatuko naye duniani. Leo hii anataka tena kumwondoa kaka yangu. Mi nitaishije jamani? Chantel nitakuwa mgeni wa nani? Na ndio maana nimeona nimpambanie kaka yangu. Nataka nisimame sana katika maombi Sara. Sana yani. Chantel usijali, mambo yatakuwa sawa tu na kaka yako atarejea kama zamani. Cha msingi ni kuweza kumwombea ili aweze kurudi katika ile misingi yake kama iliyokuwepo zamani, kwa sababu akili yake imekorogeka kweli mpaka.
Mpaka anafikia hatua ya kuvaa mawigi na magauni. Ilikuwa imefikia situation ambayo ni mbaya, ungeweza hata kumpoteza kaka yako. Lakini maadamu umekumbuka mapema na ukaamua kumsaidia kaka yako, ni jambo la busara, na mimi nakwambia nitakuwepo na wewe, nitakushika mkono popote unapopataka, kwa sababu na huyo ni baba wa mtoto wangu ambaye mtarajiwa. Kwa hiyo siwezi kumwacha akaangamia tu. Either aje baadaye aje anikubali ama aje anikatae, mimi sijali. Lakini nitajitahidi kuungana na wewe na tuweze kumsaidia Dorian aweze kutoka katika hii huku mahali ambapo alipo. Yaani Sara, nakushukuru sana tena, nakushukuru zaidi ya sana, kwa sababu hawa ndugu wengine ni vichefuchefu vichefuchefu jamani. Jamani, lakini kama nisingekupata wewe ambaye umekuwa kama ndugu yangu, mwanzoni nilikuona kama adui, lakini baadaye nilijifunza kutokana na makosa. Sara, yaani nashukuru sana kwa uwepo wako. Kwanza unanitia moyo na pili unanipa nguvu ya kuendelea kupambana, kwa sababu wakati mwingine na mimi moyo wangu unakuwa umechoka kuyabeba haya matatizo, lakini ninapokutana na wewe unanipa nguvu zaidi ya kuweza kuendelea kupambana. Ila jilinde, jilinde sana, kwa sababu bibi kizee akisikia kwamba ni mjamzito na mimba hiyo ni ya Dorian, anaweza akafanya kitu chochote. Lakini nakuaminia wewe ni mtu ambaye ni strong na unajiweza. Chantel, kuhusu mimi usijali, kwa sababu bibi kizee hanitishi kitu chochote. Cha kwanza ni Dorian aweze kurejea katika hali yake ya kawaida na aweze kuendelea na mambo yake kama kawaida. Hayo mambo mengine yote yatakuja baadaye. Okay, umeniita hapa lakini sijawahi kukuona hata siku moja. Na umenitia nini hapa? Na sio kawaida ya mtu kunipatia ujumbe wa kutisha namna hiyo. Ni nini shida? Na umepata wapi namba yangu? Hayo sio muhimu kwa sasa. Nisikilize kwa makini, tena unisikilize sana. Nimekuita hapa kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea ofisini. Najua wewe ni mtoto wa boss. Nimetoa namba yako katika kompyuta ya boss. Umesikia? Mimi nataka nikwambie ukweli. Ofisini kuna vitu ambavyo vinaendelea sivyo vizuri. Kuna binti mmoja anaitwa Sara, anatembea na baba yako na kaka yako. Nikaona kwa nini nijifiche? Kwa nini nikae kimya? Nije nikwambie, eh? Ili kama una chochote cha kufanya. Sio vizuri mtu kumchanganya mtu na baba yake, ili mapema uweze kujua. What did you say? Yaani baba yangu anatoka na mtu mmoja na kaka yangu, eh? Huyo girl ana akili timamu kweli? Anajua anachezea moto wa kiasi gani? Hivi anijui mimi Esther ni nani? Mimi I told dad, hawa wanawake hawa wa kuparuparu hawa aachane nao. Hebu cheki sasa, yaani anataka kuja kuniulia ndugu zangu. Umesema anaitwa nani? Sara. Na huyo Sara yukoje mpaka amchanganye baba yangu na kaka yangu? Hey, come on. Yaani sikujua Marco kama he can do something like this. Yaani mi mwenyewe nashangaa, yaani nashangaa, sijawahi kuona uchafu wa namna hii, eh? Sijawahi kuona kitu kama hichi. Yaani huyo mwanamke afu anajidai kama Msamaria mwema, anajidai kama kanisa analijua, kumbe hamna kitu, ni takataka takataka kabisa. Halafu sisi tumejaribu kumwambia, yaani kama mimi nimekaa naye chini, nimemwambia, yaani nimemwambia kiasi kwamba, yaani sijui hata nikwambiaje, lakini unafikiri kwani ananisikia? Yaani kama yani, hey, yani ndo yani yeye ndo bosi pale ofisini anavyotupelekesha sasa. Hey, come on, yaani sielewi hata nikwambiaje. Madam, mimi nakujua wewe, zile ni mali za baba yako, lakini usipokuwa makini, yaani watu wataondoka nazo na nyie mkiwa mnashangaa shangaa. Hell no, haiwezi kutokea. Mimi nitakuwa wapi mpaka niache hayo mambo yaweze kutokea? No, come on, sitoruhusu. Na huyo Sara nitamdhibiti mara moja. Wacha nikuambie, nashukuru kwa kuniambia na nitalifanyia kazi very soon. Asante sana, lakini usinitaje, umesikia? Usinitaje Esther. Mimi ni Msamaria mwema tu, nimeamua kusaidia familia yenu, kwa hiyo usinitaje kabisa. Mimi nisije nikafukuzwa kazi, kibarua changu ndo nachotegemea na familia yangu, yaani nasomesha wadogo zangu kwa hichi kibarua. Kwa hiyo nakuomba chonde chonde chonde, nifichie siri hii. We nenda kapambane kama mwanamke. Najua uchungu ambao uko nao, hata mimi ningekuwepo kwenye viatu vyako ningepambana kama ambavyo ulivyo wewe.
Binti, bado hujaenda nyumbani mpaka muda huu? I thought you were already at home. Ama nyumbani Uko mwenyewe, kwa hiyo umeamua kumalizia muda wako wote hapa ofisini, ama bado you have a lot of work to do?
Boss, hakuna shida. Nilikuwa namalizia kazi zangu, kuna kazi ambazo nilitaka nimalize ili kesho nikija nianze kitu kipya. Na nitaondoka nyumbani muda sio mrefu na sio muhimu sana kwa sababu nyumbani kwenyewe naishi mwenyewe na hakuna mtu ambaye ananisubiria. So, sio mbaya mimi nikamalizia muda wangu hapa ofisini.
Napenda sana, uko very hardworking. Na ulisema unaitwa Sarah Joseph, si ndio? Wazazi wako wako wapi ama familia yako eh? Hauna ndugu, mtoto?
Bosi, ni stori ndefu kwa kweli na kabla mamangu mauti kumkuta, mimi nililelewa na shangazi ambaye alinichukua kama mtoto wake baada mamangu kufariki na kuanza kunilea. Na hii ilitokana kwa sababu kulikuwa hakuna ndugu wa kuweza kunilea. Kwa hiyo maisha yangu mimi nimekuwepo mwenyewe pamoja na huyo shangazi ambaye amesimama kama mama yangu. Hivyo tu ndo ambavyo mimi ninaelewa. Na mama yangu nakumbuka zamani alinihadisia baba yangu aliondoka akaniacha nikiwa mdogo sana baada ya yeye na baba yangu kutokuelewana na mambo kwenda vizuri.
He? Hebu nihadisie kidogo binti, hebu endelea kidogo. Yaani kuna kitu hapo ambacho kimeniconfuse kwenye akili. Hebu ni mama yako enzi za uhai wake alikuwa anaishi wapi, na unakumbuka yani mazingira ambayo mlikuwa mnaishi hmm? Na alikutajia jina la huyo baba yako, jina la pili ni nani? Ama alikutajia tu ni Mr. Joseph?